Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 10, 2021, juma la 28 la mwaka wa kanisa. Somo la kwanza linatoka Warumi sura ya 4 aya 13 na aya 16 mpaka 18. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu, aliye baba yetu sisi sote, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwauisha wafu, ayataje yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilolifanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Maana alikumbuka neno lake takatifu na Ibrahimu mtumishi wake. Akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Injili inatoka Luka sura ya 12 aya 8 mpaka ya 12. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapelekea ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Injili ya Bwana. Mtakatifu Edgar Mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.